Ametoka kuwasili hapa BASATA na hatujui alikuwa ameitiwa nini. Anko, inakuwaje?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Okay, watu wanaweza kuwa wanajiuliza nini hasa BASATA walikuwa wamekuita, kwa sababu tunafahamu kwamba BASATA inahusika na maadili ya wasanii na kila kitu, lakini wewe sio msanii, ni mfanyabiashara.
BASATA waliniita, mimi ni mfanyabiashara lakini nadili sana na wasanii na nafuatiliwa sana. Kwa hiyo waliniita kwanza kunielekeza jinsi gani naweza nikawa natumia mitandao na mitandao niitumie ni a good way, nisitumie mitandao kwenye njia yote mbaya. Lakini pia waliniita kunipongeza kwa vile ninavyovifanya vizuri. Yes, vitu kama hivyo.
Okay, so kwa vitu pengine maudhui umesema ambayo pengine hayakuwa mazuri, ni yapi ambayo walikwambia kwamba sio mazuri, maudhui hayo usiyafanye?
Speaking ya maugomvi ugomvi hapa nyuma yote wameongelea. Kwa sisi kuna watu wanatuangalia, kwa hiyo mtu unavyokuwa kama mtu unaweza kuingia live yako kwa dakika moja ukawa umepata watu zaidi ya 6,000 wanakaa na kusikiliza. Mimi tunatakiwa uongee vitu ambavyo vitawajenga na si kuwabomoa. Yes.
Okay, kwenye comment section pale wakati posta yako imepandishwa pale nikaona kuna baadhi wakawa wanasema yawezekana pengine mavazi yako yale, si unajua wewe ni stylish, pengine na yenyewe yalikuwepo kwenye mada hiyo.
Hapana, hawakuongelea huko kabisa, hawakuongelea, hawakugusa kwenye biashara zangu, hawakugusa kwenye how ninavyovaa, lakini wao waliongelea in a way ya vitu tunavyokuwa tuna sasa kwenye maugomvi, kuingia kugombana, kutupiana maneno huyu na huyu, hivyo sio vitu vizuri na havitakiwi sisi watu tunaofuatiliwa kuwa tunavifanya. Yes.
Kwa maana rasmi sasa Anko T, wale wote ambao wamekuwa wakicharuana nao mitandaoni unafunga mjadala nao.
Kuna way nitakuwa nimeelekezwa njia nzuri ya kudili nao. Hauwezi kumwacha mtu yote yani mimi binafsi yangu siwezi kumwachaga mtu ambaye the way unavyokuja ndivyo ninavyokupokea. And mimi najitengeneza kuheshimika, yani no matter what unatakiwa unipe heshima. Kwa hiyo pale utakapoonyesha dalili ya kunivunjia heshima nitakuvunjia heshima. Sasa hapo kwenye kuvunjia heshima ndio inabidi tutafute way ya kueleweshana vizuri.
Moja ya vitu vingine ambavyo tuliviona watu wengi wakaanza kujiuliza sasa ujumbe wa Mheshimiwa Waziri Gwajima, pengine ulivyouona wewe, mimi nilishtuka of course, kwa kweli ulivyouona hasa uliwasiliana naye na alikwambia nini hasa baada ya kusoma ule ujumbe wewe pia ulivyoiona?
Mimi kwanza ule ujumbe nilichelewa kuona. Niliamka nikakuta DM imetumwa na watu wengi, mama kapiga yule. Kwa hiyo sikushtuka kwa sababu aliyokuwa ameniita ni Mheshimiwa Waziri, lakini pia niliitwa na Baraza la Sanaa Tanzania. Mimi si hawa Baraza la Sanaa Tanzania ni baraza linalodili na shughuli zote za kisanii Tanzania, na huku ndani sikuwa na expect labda nitaenda nikakuta Mfilipino au Mjerumani.
Yeah, kweli.
Ni wa Tanzania. Kwa hiyo nilichokuwa tu mimi najipanga kwa watakachoniuliza nilikuwa willing kuwajibu.
Yeah.
Yes, kwa hiyo sikushtuka.
Na pengine hasa tunaamini baada ya kusoma kile na wewe pia kuna majibu yako ambayo ulikuwa nayo hasa, pengine ulitambua ni wapi ambapo umekosea ama ni nini ambacho ulikuwa na ukitambua ukaona ni kwa against labda katika hichi.
Wao walivyoelezea kwenye issue nzima ya hapa nyuma tulikuwa tunapitia maekaeka mengi.
Yeah.
Yes, waliongelea kwenye njia hiyo. Kama naweza nikaingia labda live ya TikTok au nikaingia live Instagram in a 1 minute nikapata watu 6,000, means ninachotakiwa ninachokiongea kwenye hizo live kiwe kina tija na taifa, lakini pia kiwe kina tija na mtu ambaye anatamani the end of the day aje kuwa kama mimi.
Yeah.
Ndio alibezi sana hapo.
Mwisho. Unaamini katika hili kuna mkono wa mtu kwa sababu labda Anko T ni mfanyabiashara ambaye anafanya vizuri, inawezekana labda kuna watu ambao pia wanafanya nao biashara competitor wako, wameona sasa kwenye ile bunge tumzunguke Anko T kwanza aitwe huko na mambo mengine ajielezee kwanza apunguze moto. Pengine kuna hilo nahisi labda.
Lakini pia kujazia hapo, wapo watu ambao wamekuwa wakimtagi sana Waziri Gwajima kwamba waziri bwana Anko T, Anko T. Unahisi watu pia wanaweza wakawa wanatumika labda kushawishiwa wakusukume huko kwenye uongozi na watu wa serikali?
Sidhani, ila pia na hata watu wanaokuwa wanataka ujue kama watu wanavyokuwa wanamtaji Gwajima wanavyonionaga mimi sana sana nikiwa nimevaa nywele. Ngoja leo niweke hii clear. Mimi nauza nywele na nimeanza kuuza nywele, mimi sijaanzia kuuza nywele Tanzania. Kwa nini niliamua kuvaa nywele zangu mimi mwenyewe? Kwanza nilikuwa na ukitumia, nilikuwa nikihisi nikimtumia mtu hatoweza kufanya kama mimi ninachokifanya, lakini pia kutokana na safiri safiri nchi nyingi sitokuwa na uwezo wa kuwa nambeba modo au nawabeba mamodo kusafiri nao wa nchi hizo, kwa sababu most of time nasafiri zaidi ya nchi 8 nikiwa nasafiri, nikiwa naenda kupata mzigo. Kwa hiyo ule muda nitengeneze nywele, mimi nategemea nywele ni post labda let's say nipo Philippines, ili ni post nipokee order nikirudi Tanzania niuze.
Siwezi na kumsubiria nije nisubirie tena nibebe mzigo nisiuonyeshe. Nije hapa nitafute mtu nishuti. Muda unazidi kwenda. Alafu na kitu kingine, watu sisi ukishakuwa unajulikana, mimi si expect chochote kizuri kutoka kwa watu nisiowajua. Sijui unanielewa? Kwa wewe unapokuwa unajulikana, kuna mtu anayekupenda, kuna mtu anayekuchukia. Kwa hiyo most of them wanaomtagigi Mheshimiwa Waziri kumtengenezea picha labda kama mimi ni mtu mbaya, na ndio maana Mheshimiwa Waziri alisema aliingia kwenye page yangu anachoona na promo biashara zangu, lakini pia naishi maisha yangu. So mtu anapokuja kucomment chochote, siwezi mimi kuwa nafuatilizia au nisema niumize kichwa nani kanikomentia hivi, nitakuwa naumiza, nitakuwa napoteza, kwa sababu nina vitu vingi sana on my plate. Na own zaidi ya kampuni tatu na wafanyakazi zaidi ya 40 sasa hivi naongelea, na wafanyakazi mpaka nje ya Tanzania. So nina vitu vingi sana vya kufocus kuliko kuanza kufuatilizia comment ya huyu ni comment ya hiki, huyu ka comment, kwa sababu sitaweza kuwafurahisha wote. Naweza hapa sasa hivi nikavaa kanzu akaja mtu mwingine akacomment why nimevaa kanzu ya rangi hii. Sijui unaelewa. Kwa ndio hivyo.
Okay, speaking kwenye biashara yako pia, hapa katikati kulitokea mtafaruku ambapo Niffer na wewe mlikuwa mkijibizana, na moja kati ya hoja ambazo alizozungumza ni kwamba lip balm zako ukipaka kuna baki weupe ndani. Swali la kwanza ni kweli lip balm zako sio vile sawa kama unavyozipromote, na yeye ulitegemea kuja kusema kitu kama hiko, na unafikiri kwa nini alisema hivyo?
Kwanza ni sio sawa na sio uongo. I mean so ukweli. Lakini pia kwenye speaking of watu wanaofuatilizia vitu perfect na classic, mimi huwezi kuniacha. Kwa sababu mimi ndio mwanzilishi, mimi ndio muasisi mwanzilishi wa kwanza kuleta nywele classic Tanzania. Kwa always mimi vitu vyangu natumia hela nyingi, lakini pia natumia muda, alafu pia naenda, I mean naenda napenda kufanya vitu vilivyokuwa sahihi, maybe hata kumliko. Si umeelewa? Na hiyo yeye analijua. Yaani mimi sifanyagi tu kwa sababu nifanye, ila nafanya kitu ambacho nahakikisha kitakuwa kina tija. Kwa hiyo kwenye brandi zangu, yule alichokuwa anahofia alikuwa ananihofiaga. Always anahofiaga kwa sababu anajua mimi nilivyo na anajua nini nafikiria. So na binadamu wanavyo, kama iPhone juzi kipindi wanazindua, uliona kuna comments zilisema iPhone ni hivi, iPhone ni vile. Hiyo ni kama competition kwenye biashara, which wewe unapofungua biashara siwezi mimi nauza kitu kama hicho, au labda nina ndoto ya kuja kufanya kitu kama hicho, siwezi nikasifia cha kwako. Kwa hiyo mimi tu ninacho watu mimi lip balm yangu ime sold out in a week, which haijawahi kutokea. Mimi nime launch ile product, nime launch mtandaoni, lakini pia ikapata mawakala zaidi ya watu 200 in a minute. So ni kitu kikubwa. Kwa hiyo nikitaka hapa tena kuja kujibu hizo expectations za watu, inafanya hivi, inafanya hivi. Mimi ni kipindi naileta sokoni, sasa hivi ningekuwa nishakuwa na malalamiko hayo. Means, na pia unapokea malalamiko yoyote kwenye brand yako si mbaya kuyachukua, kwa sababu sisi hatutengenezi. Vile vitu tunavichukua, tunavipeleka, tunalipa makampuni makubwa China. China wanatuzalishia, wanavyotuzalishia, mteja anapokuja kukitumia kuna mambo mawili, kuna yupo kinayompenda lakini yupo asokipenda. Tunafanyaje kujenga? Ndio hapo sasa, kama kuna baadhi ya marekebisho tutakuwa tayari sisi kuvirekebisha, lakini pia kama hamna, hizi kelele za watu haziwezi kukutoa kwenye focus. Means wewe sasa hivi ulete mafuta, mafuta uzie watu 10, watu 9 waseme yako sawa, ila mtu mmoja akusababishe wewe uka bash out container, haiwezekani. Kwa hiyo maybe huyo mtu anaweza tena kutumia mafuta mengine au akatafuta product nyingine, lakini tunaangalia sana comment nzuri kutoka kwa wateja zetu.
Okay.
Yes.
Anko T, kuna
Kwenye hiyo list ya mawakala Anko T, pengine pia ni moja kati ya mtu ambaye ulimfuata na ukatamani kuwa wakala wa awe wakala wa lips balm zako, kwa sababu alisema ulimuomba.
Hapana. Hapana. Hapana.
Hakuna ukweli kwenye hilo.
Hapana. Wewe, mimi sijawahi kumuombaga, unamjua, tafuta celebrity yote kwenye kitu changu chochote, sijawahi kuombaga. And kama ningekuwa ni mtu wa hivyo, hata nywele zangu ungeona wamevaa baadhi ya mastaa wengine, mimi kila star unamuona amevaa nywele yangu, mimi si ana hela, kwa sababu mimi napenda sana hela. Ukiacha napenda hela, mimi na vitu vyangu natumia hela nyingi. Siwezi nikaenda nikatengeneza lip balm maybe iliyo ni cost more than milioni 100, alafu nije nimtake Niffer aje. Kwa kwanza mimi ili uwe wakala wangu nilikuwa unanunua product. Kwa mimi sikuwa naomba. Alafu hata kama ningekuwa naomba, kumbuka kuwa mimi niko karibu na watu maarufu zaidi ya huyo unaomtaja hapa. Sio unajua? Yaani mimi nina watu ambao yeye wanamzidi kila kitu. Kwa hiyo yani ingekuwa better nikasema naongea na Zuchu, naongea na Nandy, inge make sense. Lakini siwezi nikasema nakutafuta Niffer kwa kipi?
Hamna chochote naweza nikaenda kukipata kwa Niffer.
Okay, hapo hapo watu wanasema kwamba mnaoneana wivu. Nataka hilo uliweke sawa. Wewe na Niffer, nani anapaswa kumuonea wivu mwenzake?
Hapo jibu utakuwa nalo kwa sababu mimi najua nini nafanya. Mimi ni mmiliki wa brand ya T Luxury Wings, lakini pia sasa hivi nimekuja na Lux by T. Na ninafanya biashara zangu nyingine ambazo sio za kufahamika, I mean. Ila kwenye kila biashara yangu niloileta kwenye soko inafanya vizuri. Au sasa hivi ukawa unaongelea kuwa unataka kuvaa nywele nzuri usinitaje. Unataka kuvaa nywele ya kiwango usinitaje. So yeye anacho cha kujifunza. Maana mimi hadi sasa hivi hapo ukimtaja sijui anauza nini, yani siwezi kumweka yuko kwenye kategori gani. Ana vitu vingi anafanya. Na je, kwenye vitu vingi anavyovifanya anahakikisha anavifanya in a perfect way. I mean, mfanyabiashara yote lengo lake au target yake mwisho wa siku uingize faida. Na unapoingiza faida, kile kitu unachokifanya kikuletee tofauti kutoka Jumatano mpaka inapofika Alhamisi, wewe unaona mabadiliko. Ni sawa sana hivi. Siwezi wewe mimi labda nauza nguo, nikakuona wewe leo umefungua duka la nguo kubwa, nika change kuja kutengeneza duka kama lako. Kabla mimi sijapata faida, hilo duka liniingizie hivyo. Sio, unaelewa? Kwa hiyo anacho cha kujifunza.
Anko T, Watanzania wengi wamekuwa wakilalamika wakisema, bwana nyie wamama mnaomsapoti Anko T, tunaomba na nyie mkija kuzaa watoto wafanane na Anko T. Una kitu tofauti gani na wanaume wengine?
Mimi sina tofauti na wanaume wengine, ila mimi nina tofauti na wanaume wote ambao hawana hela. Most of them wanaokuwa wana comment vitu vibaya ni na hawanaga hela. Na subiri nikwambie kitu kimoja, hakuna kitu kibaya kama kumtoa maskini kufikiria, yani kumtoa maskini achange mind yake kuwa anafikiria kitajiri. Ujue sisi wa Afrika tumetengenezewa silka kwa umaskini ni kama vazi, yani wewe kuwa maskini ni haki yako, kumbe which is not. Umaskini ni kitu ambacho unaweza kukataa kuanzia kwa kukisema na kwa kuifanyia kazi. Sasa watu wengi sana wavivu, wewe huwezi kuja ukasema hivi eti natamani mwanao sio aje kuwa kama Anko T. Lakini mimi huyo Anko T unaniongelea naishi maisha labda kumliko babako. Sasa hapo what's the problem? Mimi na mzee wako tunatakiwa tukae, tunaweza tukakaa hata maybe tukiangalia tu miamala ile toka amekuzadi hapo ulipo, tusiwe na same transaction. Kwa hiyo anacho cha kujifunza, si umeelewa?
Kuna ile namna ambayo inakukata mtu kwenye comment akisema Anko T ame left group.
No, haijawahi kunikata. Haijawahi kunikata. Ujue ndio maana naambiwa kuna a point ya maisha wewe ukifikia, kuna baadhi ya vitu unavichukia kama kelele. Mimi siwezi kuja kujichukia au kusema sijui fulani amenikomentia hivi niichukue kama niichukue two person, kwa sababu mimi naishi maisha ya ndoto zangu. Si umeelewa eh? Ehe. Nahakikisha nafanya kazi. Kuna watu nimetoka kukuambia kuwa nalipa watu zaidi ya 40 na hakuna mtu mmoja anaopishiwa mshahara zaidi ya tarehe 1. Kwa hiyo mimi nina watu wananitegemea na hao watu wananitegemea sitaki kuwavunja moyo kwa kufuatilia hizo comment au kufuatilia nani ananiambia nini. Mimi ninachotakiwa tu nijue sivunji sheria ya nchi, lakini pia nafanya kazi zangu zote zikiwa zimesajiliwa na zinatambulika kitaifa, maana yake ni mlipa kodi na hivyo vitu vingine. Lakini haya mambo ya nani anasema nini, huyu anasema hiki, siwezi kufurahisha watu wote kama nilivyokuambia. Kwenye hao watu 100 wanaocheka kuna 30 watanuna, which siwezi kudili na 30. Sasa mimi nitadili na 70 waliocheka, na walicheka kwa sababu gani? Niwaongezee kicheko. That is what.
Okay, wakati unazindua lip balm zako kwenye tafrija ile, kulitokea maneno kwamba kuna baadhi ya mastaa marafiki zako hawajafika kama kina nani nani, sitawataja majina.
Wataje tu nikujibia kutokea kwa hao.
Sasa ikatokea story tena kwamba siku hizi hautokei kwenye shughuli nyingi kwa sababu uliona kama mastaa walikukata hivi, unawasupport sana afu wao hawakusupport sana. Hiyo ina ukweli ndani yake?
Hiyo mimi kwanza kwenye speaking of watu wanisupport naweza nikasema ni naweza nikaipa 70% kwa 30. Ni kwa hivi. Mimi hapa natokea kwenye issue nyingi sana za mastaa, na sio kila issue ya star yote unaomuona mimi nikitokea nakuwa nimetokea kufuatia na mwaliko. Kuna baadhi wananilipa, lakini pia kuna baadhi tunafanya nao biashara. Ile bond ya sisi kufanya biashara, siwezi mimi leo nikashangaa eti Nandy anazindua kitu nisitokee. Kwa sababu mimi na Nandy tuna maongezi ya hela always. Nandy atataka afanye hiki, mimi atanihusisha. Mimi nataka kufanya hivi, nitamhusisha. Speaking of mimi kipindi na launch brand yangu ya lip balms, kwa nini kuna baadhi ya watu wa karibu hawakutokea?
Hawakutokea.
Mimi ni launch ile brand siku ya tarehe 30, siku ambayo Zuchu alikuwa ana perform Nairobi kwenye nini uwanja ile ehe.
Wa Kenya huyo.
Lakini pia siku hiyo hiyo Nandy alikuwa anafanya show kuna moja ya hoteli Tanzania. Hao ndio watu walikuwa wamehusishwa sana, lakini kama ulikuwa umefuatilia, mimi sikuwa nimealika watu wote. Nilialika watu wachache sana kwa sababu Guest list yangu ilikuwa inagonga ni watu 50 tu. Lakini hadi tuna launch tulikuwa tuna zaidi ya watu 70. Yes. Kwa hiyo mimi nilialika watu wachache. Vitu vyangu vingi nasipendagi kuwa na high crowd. Napenda nikiwaita watu sehemu niweze kuwa accommodate. Nataka wageni wakija wale wanywe. Kwa hiyo nahitaga watu ambao wapo ndani ya uwezo wangu. Ila sio kwamba nilialika. Na ndio maana ile event ilifanya nimetoka China, niliandaa after 5 days nikaifanya.
Swali la kuongezea hapa, moja kati ya comment, naamini kwamba moja kati ya swali ambalo lilizua taharuki sana ni kuhusiana na interview ambayo ulikuwa umeifanya masaa machache yaliyopita na Juma Lokole. Alikuuliza swali kwamba Anko T una wish kuingia kwenye ndoa, ukasema ndio. Akakuuliza unatamani kuoa mwanamke design gani, ukasema ni mwanamke ambaye mwenye pesa. Nikasoma comment pale watu kama vile wakastaajabu, Anko T mtafutaji, inakuwaje anatamani amuoe mwanamke mwenye pesa? Maana yake anataka alelewe ama tafsiri yake nini hasa?
Unaambiwa ukiwa wewe una hela unatakiwa utafute mwenzako hata kama ana ile hela ya wewe uliyokuwa nayo, ila asiwe limbukeni wa hela yako. Yaani mimi siwezi sasa hivi nikaja nikamwoa mwanamke akaja kwa sababu ya hela zangu. Si umeelewa? Ila nataka mwanamke ambaye hata kama hatakuwa na hela yao na spirit ya kutafuta hela. Ili mimi ninavyoleta 700,000, yeye nimkute hata na 150,000. Ili tusimisuse hii 700,000. Kama yeye nitamkuta hana hata 150,000, mimi tutaimisuse 700,000 yangu. Na tunavyoimisuse leo, kesho, kesho kutwa tunakuja wote tunakuwa hatuna hela. Kwa hiyo mimi kitendo cha kuita mwanamke mwenye hela ili tuwepo na uhakika wa kutengeneza familia bora, lakini familia yenye uhakika wa maisha wa vitu tunavyovileta duniani. Unajua most of watu wanakuwa wametengeneza ndoa hapo hapo niliposema kuwa mtu amekuja tu kwa sababu yeye ni anataka kuoa, ni wanaoa, baada ya kuoa unazaa watoto wanateseka, sasa hivi watoto wanatakiwa wasome mashule ya gharama. Kwa hiyo nahitaji in case of anything, mimi leo sipo, mke wangu anaweza kumuishisha mtoto wetu au watoto wetu maisha yale yale waliokuwa wanaishi kipindi mimi nipo. Si umeelewa?
Kupitia sasa ile swali, baadhi ya mashabiki zako kwa tamani wafahamu mwanamke ambaye Anko T sasa hivi ana date naye ni mwanamke design gani hasa?
Aishi Tanzania kwanza. Ehe. Na sio Mtanzania, hafu Mtanzania hafu Arabian. Yes, ishi hapo.
Hujawahi kumposti lakini.
Ah, sio mtu wa mitandao. Mimi siposti hata unaona hata mwanangu sijawahi kumposti. Yaani mimi hapa niko mtandaoni mimi mwenyewe, mimi hapa. Lakini haya watu wangu wamezunguka, si familia yangu, hao hawakuchagua kuja huku. Kwa hiyo siwezi kuwaleta kwa kuforce.
Okay.
Wakifikia watafanya wenyewe.
Okay, anko, kwa kumalizia swali la mwisho, leo umedrip kiasi gani? Maana tunaona sio haba leo.
Today suit hapa kilichokuwa cha maana sana ni this one. Maybe watch dola 12,000 kama milioni 28, milioni 28, milioni 30.
Sawa. Bei gani?
Hii ndio 12,000 Rolex.
Okay, tunashukuru sana.
Lakini suit milioni 3 kwa hiyo hivyo.
Okay, sawa, tunashukuru.
Okay, asanteni sana.
Haya.